Na moto umeteketeza tena mali ya mamilioni ya pesa katika soko la Gikomba. Matukio ya moto kuzuka Gikomba yamekuwepo kwa siku nyingi. Siraju Rahman Abdullahi alikuwa katika soko hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ndimi za moto zimezuka tena katika soko la Gikomba hapa jijini Nairobi na kuacha wafanyabiashara wanaotegemea soko hilo hoi. Rose Wamboi ni mwingi wa wasiwasi akiwa ameanzisha biashara kutumia mkopo aliyoomba kutoka benki.
Sasa tumechukua tukifanya kazi na pesa ya kuchukua kwa bank ambaye kama ni interest iko tu juu. Na hata sasa hii nimechomekewa, banki ina harass. Wanataka walipwe. Na dipoza wanafika pahali kama ni shamba niliwapatia, hiyo shamba sasa hii inaenda. Ambaye nimenunua na hii kazi. Gari ambaye nimenunua na hii kazi, hata naye zingine ziko kwa auctioneer.
Jengo hili lilikuwa duka lake la viatu kabla ya kutafunwa na moto mwaka wa 2017 na akaamua kuanzisha upya, japo mara hii tena akamkia jivu.
Mizigo ile ilichomeka ni ya almost 9 million. Last year nimechomekewa na mizigo ya 5 million. Sasa hii imechomeka ile mizigo ambayo ilikuwa kwa store.
Kidole cha lawama kimeelekezwa kwa wazima moto kwani inadaiwa walichelewa kukabiliana na moto huo ulioanza alfajiri.
Na wakati ule walijipanga tukidhani sasa hiyo ndio mtindo wao, tena leo wameanguka mtihani. Tena wanajua area hii mkasa ya moto ni kitu inarudia mara kwa mara, na kwa hivyo ni lazima sisi tunasema ni lazima uangalie upande wa security.
But the moment tulifika, tulipata kila kitu imechomeka. So kama vile mnaona, hakuna kitu tumeokoa.
Mkasa wa moto umekwepo mara nyingi katika soko hili la Gikomba huku ukiwaacha wafanyabiashara taabani. Kitendawili cha chanzo cha moto huu ambao umekuwa ukitokea tangu mwaka wa 2015 ukikosa kufumbuliwa. Wafanyabiashara sasa wanaomba serikali kuingilia kati na kuleta suluhu ya kudumu. Sirajur Rahman Abdullahi, soko la